Leo hii tuko na msemaji au campaign manager atafungua mengi. Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ndiyo, tafadhali jina lako watazamaji waweze kufahamu.
Mimi naitwa Mashaka Nyadhi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kwenye kampeni hizi mimi ndio meneja kampeni za Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Ukonga katika uchaguzi huu mdogo.
Manager campaign, umesema wewe ndo manager campaign, maana yake wewe ndo kila kitu. Mnamgombea sasa hivi Mheshimiwa Waitara, kwanza mlimpokeaje?
Kwanza tumempokea vizuri. Waitara ni mchapakazi mkubwa sana, na ndio maana katika harakati hizi za watu kuhama vyama, Chama cha Mapinduzi kilijiwekea utaratibu kwamba si kila mtu anatoka Chama cha Mapinduzi, chama cha upinzani kitampokea. Ni wale waliothibitika kwamba kimaadili, historia zao, utendaji kazi wao, kukubalika kwao kwa wananchi, basi wakionekana wamekidhi katika hivyo vigezo, Chama cha Mapinduzi kiko tayari kuwapokea. Kwa hiyo Waitara alivyokuja tumempokea vizuri sana.
Wewe ni campaign manager, unafikiri wanachama wengine makada wengine wanajisikiaje labda mtu amehama chama kingine anakuja pamoja na masharti mlioyaweka, unafikiri watu wengine wanasemaje kwamba mtu ametoka tu anachukua ngoma anaendelea?
Kwa kweli sisi tumepokea vizuri na makada wote na wana CCM wamepokea vizuri, na ndio maana tukiangalia katika kampeni zetu tumekuwa wamoja, tumeunganika sana. Kwa kweli katika jambo hili hatugawanyika hata kidogo. Tumejua sababu za kufanya hivyo. Na ikumbuke kwamba Waitara mwenyewe alikuwa huku kabla ya hapo, alikuwa amechepuka tu kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamfahamu zaidi, ni mwenzetu, historia yake tunayo, na hata utendaji kazi wake ulipokuwa kule tunaufahamu, na ndio maana hilo halikuwa tatizo kwa makada wana CCM kumpokea.
Unafikiri Chadema imepata pigo gani kumpoteza kada mkubwa kama huyo?
Kwa kweli Chadema wamepata pigo kubwa sana, kwa sababu katika jimbo hili la Ukonga aliyekuwa akisimamia au kukimarisha chama katika eneo hili alikuwa ni Bwana Waitara. Na ndio maana leo hata ukiangalia kampeni zao wamepoteana sana. Yaani yule alikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo hilo limekuwa ni pigo kubwa kwa upande wao, na ndio maana kelele zimekuwa nyingi sana.
CCM inajivunia nini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Mwita Waitara?
Kwanza tunajivunia, unajua kama alivyosema mwenyekiti wetu, ile ni silaha. Ni kama umepata nyuklia, ulikuwa unapambana na maadui ukapata nyuklia na silaha za hatari. Kwa hiyo cha kufanya, zile silaha ukizipata huitumii ukaichukua labda ukaweka store. Unatumia, unageuza hizo silaha badala ya kushambulia wewe, sasa zinamshambulia adui. Kwa hiyo tunajivunia kumpata Waitara, ni kiongozi mzuri, kiongozi shupavu, ameshapimwa, akajaribiwa, akaonekana anatosha.
Kuna watu na dhana zao kwamba wanasema viongozi wa Chadema wanaohamia CCM wananunuliwa. Campaign manager wa Mheshimiwa Waitara, unawaambiaje wa Tanzania?
Kwa kweli hiki ndio kituko kikubwa na tamthilia kubwa ya siasa hivi ya vyama upinzani. Ikumbukwe kwanza viongozi wengi walio katika Chadema na vyama vingine, wengi walikuwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama haitoshi, kwa sababu uchaguzi huu ni mdogo, 2015 ndio tuliona kwamba sekeseke ila kuhama. Hata mgombea urais kwa upande wa Chadema na Ukawa kwa ujumla alikuwa ametokea CCM. Lazima wananchi pia wajiulize, huyu Ukawa na Chadema walinunua kwa shilingi ngapi? Juzi hivi karibuni tu mbunge wa Singida Kaskazini aliyekuwa waziri wa utalii hapo kabla, Lazaro Samuel Nyalandu, amehama, ameacha ubunge akaenda Chadema na uchaguzi ndio ukafanyika pale. Hebu wa Chadema nao waambie wa Tanzania, Nyalandu alinunua kwa bei gani? Sasa kwa nini iwe tatizo tu kwamba mtu akitoka upinzani akija CCM ndio amenunuliwa, lakini akitoka CCM akaenda vyama vya upinzani hajanunuliwa? Listi ni kubwa sana. Tungepata muda ningeorodhesha wengi sana waliohama CCM wakaenda huko upinzani na Chadema yenyewe ndio mnufaika mkubwa wa hili. Kwa hiyo wanapaswa pia waambie Tanzania wao walikuwa wanatoka CCM walikuwa wanapokea kwa bei gani. Kikubwa ni kwamba Bwana Waitara amekuja kwa utashi wake, amepima, akajitafakari na akaona kwamba fursa nzuri ya kuwaletea maendeleo ya kuhakikisha watu wa Ukonga ni kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sawa, Mheshimiwa campaign manager wa jimbo la Ukonga, ambapo Mheshimiwa Waitara ameingia tena upande wa pili, amechukua ngoma anaendelea. Tuende kwenye kampeni sasa. Kampeni zinaendeleaje?
Kwa kweli kampeni zinaendelea vizuri. Siku ya tarehe 1 tulifanya uzinduzi pale shule ya msingi Kivule, na mgeni wetu wa ufunguzi katika siku alikuwa waziri mkuu mstaafu na ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda. Na katika maeneo mengi watu wametupokea kwa wanachama na kwa wananchi. Kampeni zetu zinaendelea vizuri, hatujapata vikwazo, na kweli tunafurahishwa sana. Tuna matumaini makubwa sana kwa kadri wananchi wa Ukonga walivyotupokea. Yawezekana hata vile fikra kwamba labda kungekuwa na ile sintofahamu tukatoka kaacha, lakini mapokeo ni makubwa sana. Na wana CCM pamoja na wananchi wa Ukonga wajiandae hiyo tarehe 16 kwa mapokeo na dira tunayoiona kwamba ushindi ni dhahiri.
Tumeona kwamba Chadema wameweka mgombea mwanamke mdada kabisa pale ili kusudi kupambana na Mheshimiwa Waitara. Unatuma salamu gani sasa kwa chama pinzani hususan Ukawa na Chadema kwa ujumla, kwa sababu ameweka jinsia nyingine na wanawake, nasemekana wanawake wana ushirikiano sana, wanabebana.
Hoja sisi hatutaangalia jinsia, lakini ukiangalia hata kampeni za Chadema na mgombea wao, mapokeo yao, na bahati nzuri kampeni za wazi sio za siri, hata mtu akienda atajionea. Kwa kweli aina ya mgombea waliyemweka, historia yake na jimbo hili ni vitu viwili tofauti, na ndio maana wanaona kwamba wananchi wanaona kama wameletewa mgeni kabisa. Hey, yani bora hata kama ilikuwa mwanamke lakini ni dhahiri ni shupavu akafanya basi, kwa sababu hata sisi tushaikuwa na mwanamke, lakini kwa kweli mgombea wa Chadema ameonyesha udhaifu mkubwa sana. Ni mtu ambaye kwanza halifahamu hili jimbo, ndio maana katika mikutano yake, bahati nzuri Mwita ameenda, Mwita Mwikwabe Waitara mgombea wa CCM ameshaikuwa mwenyekiti wa mtaa, amefanya mikutano yote, hili jimbo liko katika kiganja chake. Lakini ilikuwa inafikia mgombea wa Chadema hata maeneo ya mtaa ikifika inabidi aulize hapa tuko wapi, mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani udhaifu mkubwa huko katika uwezo wake, licha tu sio jinsia yake.
Okay, unawaambiaje sasa Watanzania na wanajimbo la Ukonga wategemee nini sasa kwenye kampeni, na ninyi mkichukua dola sasa kama CCM ukiachilia mbali jimbo lilikuwa ndani ya Ukawa yani Chadema?
Kwanza ni wahakikishie watu wa Ukonga kwamba tunaendelea vizuri. Cha muhimu kwamba wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake Mwita Mwikwabe Waitara. Kuna mambo mengi sana, kuna baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zikifanyika katika maeneo haya, lakini kasi yake ilikuwa ni ndogo, na kama anavyosema Mwita Waitara mwenyewe, kuna maeneo alikuwa akishirikiana na viongozi wa serikali katika kutatua changamoto zao, alikuwa akizibwa, alikuwa anaona msaliti, alikuwa akifuatilia barabara, kwa nini unaongea na waziri? Lakini sasa hivi Mwita Mwikwabe Waitara amepata uhuru mkubwa kwa sababu anakuja kwenye chama ambacho kinachoongoza serikali. Kwa hiyo ile spidi ya kutatua changamoto zao, iwe ni afya, iwe ni barabara, iwe ni umeme. Kwa hiyo haya mambo yote na mambo mengine yote, huduma zote za kijamii katika maeneo haya yatapata msukumo mkubwa sana. Serikali itakuwa na wewe, na pia atakuwa kwenye chama ambacho kinaongoza serikali. Ni rahisi mno kufanya mawasiliano na kuongeza spidi ya kutatua changamoto za watu wa jimbo la Ukonga.
Tunaelekea mwisho mwisho kabisa, Mheshimiwa campaign manager wa jimbo la Ukonga kwa Mheshimiwa Mwita Waitara. Kuna dhana ya kwamba Chadema na vyama vingine wanasema kwamba wanaibiwa kura wakati wa uchaguzi. Inawezekana kweli wameshindwa. Ninyi kama CCM, hebu waambie Watanzania na wana Ukonga, hiyo tabia, huo mchezo mchafu upo?
Kwanza hili jambo halipo. Na ndugu zangu, labda kwa watu ambao wasiojua, mchakato na sheria zinazoendesha uchaguzi hautoi mwanya kwa mtu kuiba kura. Unajua hapo zamani kabla sheria ya uchaguzi haijabadilika, kura zilikuwa zishapigwa, zilikuwa zinaenda katika sehemu za majumuisho na zinahesabiwa pale. Lakini kwa utaratibu wa sasa, kura zinahesabiwa vituoni, zinapigwa vituoni, vinahesabiwa vituoni, kama kuna changamoto vinatatuliwa vituoni. Na vyama vyote hivi vinatoa mwakilishi, vyama vyote vilivyosimamisha mgombea. Na CCM pia inatoa mwakilishi moja tu kwa maana ya wakala, haizidishi. Kwa hiyo hakuna fursa. Maana yake kama wanasema hivyo, maana yake wakala wao ndio wanauza kura.